Sio suala gumu kusikia klabu imepelekwa kwenye vyombo vya kisheria na kamati za maadili za mpira wa miguu kutokana na madai ya wachezaji. Mara kadhaa vilabu mbalimbali vimekuwa vikikumbana na kasumba za kufungiwa kusajili kutokana na kutowalipa wachezaji stahiki zao kwa wakati, ikiwemo mishahara na fidia ya kuvunja mkataba. Heritier Lulihoshi Francis ni mmoja kati ya wachezaji walioshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, akihudumu kwenye klabu ya Tabora United ya mkoani Tabora. Anaeleza uhalisia wanaokutana nao kwenye maisha yao ya mpira wa miguu, hususan suala la malipo.
Kuchezea Tabora United, timu niliipenda na nilifanya nguvu yangu kuipambania timu, lakini sema kila familia kuna changamoto fulani, hauwezi kuanza hata ukiwa nyumbani kwa baba na mama, hauwezi kuanza ambako ukafika siku zote tu unatembelea kwa njia nzuri raha tu, no. Kuna sometimes vitu vilikuwa vinaenda vibaya kweli na mtu anakata tamaa, lakini kufuatana na malengo na kupenda kazi yetu ndio ilifanya tukae sehemu siku zote pamoja na kuwa pamoja.
Hata hivyo, klabu ya Tabora United wamezipinga taarifa za kuwa na malimbikizo mengi ya mishahara ya wachezaji na kudai kwamba wachezaji hao wapo kwenye hali nzuri na si vinginevyo.
Timu ikiwa haina matokeo rafiki, obviously unaweza kupata story nyingi sana. Timu ikiwa haina matokeo rafiki, lakini timu ikiwa inafanya vizuri, hauwezi kusikia mtu anakuambia kwamba Tabora labda ina changamoto ya kifedha. Lakini sisi tumekumbana na hizi changamoto kwa sababu hatukuwa na matokeo rafiki. Na still kama tungekuwa na matokeo rafiki, sidhani kama kuna mtu angeweza kuzungumza Tabora kwamba wanashindwa kuwalipa wachezaji. Wachezaji ambao hawalipwi mishahara huwa obviously wanaonekana. Na mchezaji ambaye anaishi mazingira magumu huwa anaonekana. Kwa hiyo kwetu sisi Tabora ukiangalia wachezaji wetu, hakuna mchezaji ambaye anaashiria yule na maisha magumu.
Sputanza ni chombo kinachohusika kulinda na kusimamia haki na maslahi ya wachezaji. Chombo hicho kinasema ni changamoto kuwahudumia wachezaji hasa wazawa, kwani wengi wao ni waoga, hasa linapokuja suala la kuvipeleka vilabu kwenye mikono ya sheria pale vinaposhindwa kutimiza makubaliano ya kimkataba waliosaini au kuviripoti kwenye chombo hicho.
Wachezaji bado waoga pale pindi wanapokuwa na matatizo ya vilabu vyao, anapokuwepo ndani kwenye mfumo wa klabu, lakini wengi huwa hujitokeza pale mikataba yao inapoingia matatizo, kwa maana mkataba umeisha, hajapata stahiki zake, kwa maana ya hajamaliziwa pesa yake ya usajili pamoja na mshahara wake wa kila mwezi. Hapo ndio wachezaji wengi wanakuja kutaka msaada ili tuweze kuwasaidia kupata stahiki zao.
Heritier Lulihoshi ametoa wito kwa niaba ya wachezaji wenzake, hususan kwa timu yake.
Lakini kwa ushauri mfupi tu, pengine viongozi wa Tabora United kwa ujumla wangekuwa very seriously na kushika maamuzi kabisa ya kupima, kufikiria zaidi. Sema changamoto fulani fulani zimetupata mwishoni ya msimu hatungezipata. So kila kitu ni kujifunza, kila kitu ni experience. Timu ilipanda da mwaka juzi, hii mwaka imekuwa na imesalia, nadhani mwaka ambao itakuja vitu vitakuwa vizuri sana zaidi.
Hofu ya wachezaji wengi ni usalama wa kazi zao baada ya kuvipeleka vilabu kwenye mikono ya sheria pale vinaposhindwa kulipa stahiki zao. Baadhi wakiamini ni suala hatari, kwani linaweza kuwa kizuizi cha kuhitajika na timu nyingine na pengine kukaribisha mwisho wa karia yao. Mwenyekiti wa chama hicho anasema wamejaribu kutoa elimu kwa wachezaji, lakini wanakutana na vikwazo kwani ushirikiano ni mdogo kutoka kwa vilabu.
Unajua, kuwapata wachezaji inakuwa vigumu, na tabu ya ligi yetu sisi kumpata mchezaji umfate kwenye klabu yake, kunakuwa na imani nyingi ambazo si za msingi. Watu wanaweza kukuzuia tu usiende kuongea na wachezaji wakiwa na imani potofu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Ligi yetu imebanwa sana na michezo. Kuna national team sasa hivi ligi imeisha, kuna wachezaji utasikia wameenda kucheza kurudisha fadhila kwa wananchi. Kwa hiyo kuwapata kwa wakati mmoja inakuwa tabu kiasi kwamba hizi wiki mbili tatu za mapumziko wachezaji wanakuwa committed kwenye michezo yao ya kirafiki.
Namba kubwa ya vijana kwa sasa inautumia mpira wa miguu kama sehemu ya ajira, lakini bado mazingira yanaonekana kuwa magumu kwa baadhi ya vijana hao.